Allah! Allah! Allah!
Wewe unafanya nini? Mwizi mkubwa, njoo hapa. Mbavu, njoo. Unaiba simu yangu, unaiba nini? Kwanza unaiba simu, unaiba nini? Njoo hapa. Mbavu. Nini sasa unaiba nini? Eh? Leta simu. Nini sasa? Mzee alafu na nini tembea. Mwizi mkubwa. Wewe mwizi.
Shehe, simu sijui atairudisha kwa mwenyewe da.
Nenda kwa mwizi mkubwa. Mwizi tu. Unachungulia chungulia nini? Ngoja kwanza nikamrudishe. Alafu wewe nikuone tena siku nyingine. Tena umeponyeka kwa sababu mimi wewe mwizi mkubwa nini sasa? Ngoja kwanza nikamrudishie mwenyewe kwanza kuiba dhambi. Mwizi tu.
Mganga, mimi nina shida mganga.
Hamna kitu kinachoshindikana.
Bwana mganga, shida yangu mimi nataka nikiiba nisionekane kokote, nikienda nikiiba nisionekane mganga.
Hiyo shida ndogo kabisa. Shika dawa hii, munya hapa hapa, itaanza kufanya kazi. Shika. Unaona inaweza kufanya kazi.
Ah, bwana mganga, mimi naenda bwana.
Ah, unaenda? Haya bwana, sawa, Mungu akipenda. Hey. Wewe uenda kunishindisha mimi na njaa, mahindi yenyewe nimeiba kwa babu Sele hapo. Oh, arudisha hindi babu, kuwa na heshima.
Unanipa dawa niilambe, alafu nitafanya kazi. Ah, nimeilamba nimezania nitafanya kazi, nimekuibia, mbona umeniona sasa?
Oya, hata hiyo dawa utakutasikia kwangu mimi. Oya, rudisha hindi mwanangu, nitakuonesha maisha ya kisela ujue. Kulia.
Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Sema nini mwanangu? Hapa kijiweni tumekaa kinyonge sana mwanangu.
Kinyonge vipi?
Yaani naona mtaa umepoa, mtaa umepoa. Sema nini tuanzishe mchezo?
Mchezo?
Eh, mchezo.
Mchezo gani tena?
Ah. Kwani hujui michezo ya kuchangamsha mwili?
Kama huo mchezo gani sasa?
Hawajisaulisha. Matusi zambi, yaani huo mchezo unaitwa matusi zambi.
Matusi zambi.
Eh, matusi zambi, ukijichanganya unapigwa mibao, yaani kutukana mibao mpaka unavimba.
Na baridi, baridi.
Sema unazijua sheria zake?
Najua wewe unafanya mimi.
Sitaki lawama.
We tulia babu.
Haya, baridi tupige. Haya, poa poa.
We vipi babu, unanifanya mimi mtoto hapa.
Baridi baridi. Sema nini? Ah, sema nini, mimi napumzika.
We tulia. We vipi babu? Oya wewe, mbona umesizi babu?
Ah.
Mchangamsha kijiwe na wewe babu, changamka.
Da, sema kweli mwanangu, da kijiwe kimepoa kweli. Sema da. Ila nimepata wazo, nimepata wazo, nimepata wazo, kausha, kausha.
Unazingua wewe. Wazo gani tena?
Sema nini, kijiwe si kimepoa hiki? Eh, mimi naanzisha kitu. Nikianzisha kauli wewe unamalizia. Umesikia?
Da, baridi, yani mimi kufurahi tu mwanangu.
Baridi, haya baridi. Ah, jamaa sasa nianze.
Baridi.
Haya. A I U.
O. Na mie.
Haya, baridi.
Ba.
B Bo.
B. Bu.
Ah, baridi na mie zamu yangu.
Baridi.
Haya, mkanda.
Mtende.
Mtindi.
Mkondo.
Mkuu. Ah!
Malizia nikumalize mimi.
Baba, huo mkofi unataka kunipiga hapo?
Shtuka wewe, unaleta matusi dhambi kijiweni. Malizia nikumalize mimi.
Kaka.
Eh.
Kaka.
Eh.
Kaka.
Nini?
Kichwa kinauma.
Asi umeze panado.
Sitaki panado.
Kumbe unataka nini?
Nataka panado.
Ngoja basi nikuletee. Nikuletee vipi una maji?
Hivi hivi.
Sumbuana tu, hamshika.
Maji je? Nataka maji.
Shika. Si njia yenyewe ipo huku, si huku. Ah bro, samahani njoo mara moja. Eh, njoo. Bora anza. Njoo mara moja nikuulize bro, nina shida.
Vipi tena she? Naona unaniita, una shida gani she wangu?
Samahani. Eti msikiti wanaoga sadaka upo sehemu gani au njia gani hapo nikipita natokea?
Ah, unauliza ule msikiti unaoga sadaka hapo kati? Ah, mimi nakuelekeza chapu unafika. Sema nini bro? Chapu tu nakuelekeza. Hamna mambo mengi wala nini. Sasa sikiliza. Unaiona njia? Unanyosha moja kwa moja, moja kwa moja. Ukishanyosha moja kwa moja njia, utakutana na kuna njia mbili, moja imeenda kushoto, moja imeenda kulia. Achana na kushoto, pita kulia. Ukishapita kulia utakutana na gorofa kama 100 hivi.
Yesu! Gorofa kama 100.
Eh, gorofa kama 100, afu utairuka hiyo gorofa. Ukishairuka kulia, ukishairuka hiyo gorofa, utanyosha moja kwa moja, utakutana na kituo cha polisi utakiruka.
Sasa kituo cha polisi.
Utakiruka kituo cha polisi unakiruka kile. Ukishakiruka kituo cha polisi kuna njia moja kwa moja unanyosha kutana na bahari, unaruka na unakutana na msikiti.
Bahari tena. Basi sikiliza, tusifike mbali, shika 5,000 nielekeze. Tusifike mbali. Nielekeze tu mimi nipajue.
Ah, hapa mjini hapa kila kitu hela yenyewe kwanza 5,000. Hapa mjini kila kitu hela. Sasa sikiliza, kwa sababu umenipa 5,000 hapa. Unaiona njia hii? Wewe ukipita moja kwa moja kunja kulia msikiti unakutana nao, upo hata mbali. Sema nini? Mjini hapa kila kitu pesa bro.
Da. Sasa basi usingetoa 5,000 yangu rafiki yangu, si ningezurura tu mpaka ningeupata msikiti. Da. 5,000 yangu ile. Da, wewe nani wewe? Wewe kaka blaza. Da, rafiki yangu si ningejua, ningetembea rafiki yangu 5,000 yangu naenda 5,000 kubwa au. Nani? 5 rafiki yangu ile pale. Nitafanyaje?
Mbona mbio mbio tunastuana?
Amna blaza, amna.
Wewe nani?
Mimi mwizi najaribu jaribu.
Ah! Mwizi? Mwizi gani bisho? Wadogo unaita masiara kwenye kazi? Wawe, wajikutaa kuja. Ah, piga magoti twende chini.
Nisamee. Nimekosa mjomba.
Ah, toa ulichokuwa nacho mfukoni hapa.
Haya basi chukua hiyo simu. Mwenye simu nategemea.
Ah, nipe hiyo simu. Achia. Ah, kwa sababu wewe ni mwizi, alafu isitoshe umekuja mtaani kwetu. Sisi weza tuwafagilii. Ah, namba babako umesave vipi?
Namba baba. Namba baba humo nimesave shangazi.
Allah. Allah. Allah.
Ah, kiongozi.
Vipi tena ndugu yangu?
Mimi nimekuja hapa nimesema nafasi za kazi zinatolewa.
Ndugu yangu, hii sehemu ya serikali utaingiaje bila hodi?
Ofisini ndio maana kiongozi.
Basi sawa, nafasi hapa za kazi zipo, lakini hapa hatumchagui mtu wote kufanya kazi bila kuangalia CV zake alizopata shule.
Ah, CV mimi vitu vyangu vya hapa.
Ah, sawa. Hebu ngoja tuangalie. Ah, unaonesha umepata degree nzuri shuleni na isitoshe katika interview hii unaonesha utapita bila wasiwasi kwa sababu degree zako ni kubwa sana.
Hilo ondoa shaka kiongozi. Na mimi kwanza mwenyewe najiamini. Kwa kuhusu interview tu bila shaka nitafaulu.
Sawa sawa. Ah, basi bila wasiwasi kajiandae kwa interview tuanze.
Ah, kazi kwa unapata?
Kazi unapata. Yaani ukipasi interview kazi wewe unayo kabisa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Basi bila kuchelewesha muda na kusubiria kabadilishe nguo nini. Ah, na kuona kijana umependeza. Naona hii kazi itakufaa sana.
Oh, mimi sio hivi tu, mimi vyovyote nikivyote.
Hapo ofisini umekuja kuomba kazi. Hamna kujisifia. Tuanze interview.
Basi sawa kiongozi.
Sawa sawa. Haya, kaa hapo tuanze interview.
Sawa sawa.
Nakusikiliza, tuanze.
Naam, habari kwa ufupi. Nchi ya Arusha jijini Ukraine.
Oe. Hivi kweli uko serious na kazi wewe? Umekuja kutania serikali?
Hamna kiongozi.
Ah, nakuomba urudie kwa mara mwisho, nakupa one chance. Turudie tena.
Naam, habari kwa ufupi. Nchi ya Arusha jijini Ukraine mpakani mwa Bagamoyo mkoa wa Tanzania.
Oe mwanangu, oe. Nchini Arusha. Mwanangu toka nje.
Sasa kiongozi.
Toka nje mwanangu, toka nje.
Basi kiongozi.
Toka nje mwanangu, toka nje, toka nje. Bora toka nje.
Sasa kiongozi,
Toka nje, toka nje, sitaki toka nje.
kiongozi si haya kama utaki.
Toka nje. Toka nje.
Allah.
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 Ah, bwana ndugu yangu, nimekuja hapa kuja kukupa usia. Nasikia wewe ndio unakunywa pombe unaitwa Amada mtaa huu. Na ukishakunywa pombe wewe unafanya vurugu tu. Ndugu yangu, muogope Mwenyezi Mungu.
Mimi leo nimekuja kukupa usia, usinywe pombe ndugu yangu. Kesho kwa Mungu utaenda kumjibu nini?
She, mimi nimekuelewa. Pombe kwanza leo mimi naacha. Na hii naitupa kabisa, umeona mwenyewe nimeitupa.
Basi tuseme, sema inshallah.
Inshallah.
Pombe nitaacha.
Pombe nitaacha.
Bwana ndugu yangu, pombe sio nzuri bwana.
Mimi nimeacha she, naelewa.
Twende msikitini bwana, kesho unaweza ukaanguka ukafa bwana, hiyo ipendezi kwa Mungu. Rekebisha mtembeo. Muogope Mwenyezi Mungu bwana.
Ah, ustazi yule. Ah, ngoja niifiche pombe yangu hapa. Ngoja nikae maki niona. Sasa. Ah, bana Ostaz.
Sio bwana ostaz. Au umekunywa pombe ni unaogopa nitasikia harufu ya pombe?
Hamna bana Ostaz.
Ngoja nije kukunusa hapa. Lete nikunusa, Ujanywa. Sasa sikiliza. Kavae kanzu twende msikitini, muda wa msikitini. Ah, fanya fast.
Nimekuelewa Ustaz. Nasubiri.
Kwani umesikia mimi mwenyewe sijakuona kipindi unaficha pombe? Ngoja sanka inywe.
Ustazi yule, sasa ndo nini vile? Niko hey. Ha, Ustazi. Ustazi unakunywa pombe?
Ah, umeniona?
Ah. Ah?
Amna. Usiseme.
Ila ustazi. Na nyamaza.
Njoo.
Ngoja na mimi nije.
Njoo.
Ah, ustazi.
Ah, shika, usiseme. Unakunywa pafu moja tu, ukizidisha dhambi. Mimi nimekunywa pafu hii moja, usizidishe.
Suna.
Sunna, tia sunna. Usizidishe utapata dhambi. Ah, acha. Ngoja mimi nimalizie.
Alafu tena ustazi pale.
Ngoja, najua unachotaka kusema. Nyingine umeficha pale, pombe nyingine. Ngoja nikaichukue.
Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Habari.
Vipi tena, mbona umekuja na makaniki ofisini kwangu?
Mimi nimekuja kuomba kazi mzee.
Wewe ni nani?
Mimi mchawi.
Mchawi.
Nimefukuzwa huko mchawini.
Kwa hiyo unataka kuniambia mchawi?
Wamenifukuza.
Umejiamini vipi mpaka umevaa makaniki umekuja kuniomba mimi kazi?
Basi ndo kazi yangu mimi, nimetimuliwa, nimekosa kazi.
Kwa hiyo mchawi wewe.
Ndio.
Ah, basi subiria hapo mara moja. Si unataka ajira? Anakuja sasa hivi hapa. Ah, wewe mchawi, unataka kazi? Unataka ajira kabisa? Ah, ngoja basi hapo nikachukue vifaa. Nakuja. Ah, nakuja. Sisubiria hapo hapo. Mimi nishakwambia nakuja bwana.
Bora nishapata kazi. Yaani mashine hii nitaitesa sana hii. Haina livuta kama navuta gozi la mtu. Ngoja nimsubiri hapa. Mbona rudi sasa muda wote huu? Huko nikaenda kuchukua wapi vifaa? Maka au? Mimi hapa kazi nishakosa.
Ode. Ode.
Karibu. Karibu, karibu.
Da, blaza. Mimi niko na shida bwana.
Shida gani?
Shida yangu ndogo tu, ndogo tu. Mimi bwana, shida yangu kuna nataka niingie humu ndani nije kuiba humu. Utanikubalia?
Sasa mchango mdogo.
Mchongo mdogo.
Wewe ingia tu fresh. Yaani wewe chochote tu.
Sawa sawa.
Sema sikiliza. Chumba changu kipo mwishoni.
Mwisho kule.
Ila taratibu kuna watu wamelala.
Hapo. Sikilizia mizinga hapo. Blaza, asante sana bwana. Da. Yaani nilipoingia huko ndani Sijakutana na vitu vya thamani sana. Sema nimekutana na redio tu hii. Si ndo redio yako unatumia?
Hebu nyama.
Ah, nimekuibia redio tu, nimechukua tepu, nimechukua na begi, sijui kuna hela au na mashati hapa. Sema nini? Mimi naondoka bwana.
Baridi. Ila sikiliza.
Eh.
Sasa unaondokaje hivyo? Simu. Hii simu vipi?
Ah, simu. Ah, hiyo kaa nayo, ishi nayo brother. Sasa sikiliza. Kesho Mungu akipenda nikaanza nikapita hapa kuja kuiba.
T-shirt nayo.
Ah, hiyo pia kaa nayo, kesho nitakuja kuiba hapa.
Baridi. Mimi nakuongezea.
Sawa sawa.
Ila sikia, usipite huko.
Eh.
Kuna mapolisi utaumia.
Ah.
Pita hivi uone. Ila angalia, si unajua mchana usije ukaongea chapua au sio?
Ah, poa poa.
Baridi mwanangu.
Poa mwanangu, kesho tena basi.
Poa, usizingue basi.
Ah, baridi nitakuja.
Baridi.
Yaani mimi baba nishachoka kunywa maziwa kila siku maziwa, angalia maziwa bwana. Mimi baba mimi nishachoka bwana.
Sasa mwanangu, maisha magumu kama hayo utakula nini wewe?
Mimi nishachoka kila siku maziwa, kila siku maziwa.
Kuna hizi hayo hata hayaoni hayo. Ni shauri lako, ni shauri.
Yaani katika hivi vikombe viwili sijui unasema kikombe kimoja kina sumu, sijui kina maziwa. Yaani wewe baba mimi unipende. Yaani bora tu ninywe sumu tu kuliko kunywa maziwa. Mimi nakunywa hii sumu, mimi sumu nakunywa.
Kunywa yani wewe hujui tu kwanza utanipunguzia ratiba, nitakunywa pombe mie. We kunywa.
Bora tu ninywe sumu tu, mimi nishachoka maisha. Bora tu ninywe sumu tu.
Kunywa, kunywa, kunywa.
Ah. Tumbo linauma, ni bora tu ningekunywa maziwa. Kipo kitu chengine jamani, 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 jamani. Kikombe cha maziwa kimeenda wapi? Mama anakufa.
Ya mama
Ah, jamani mchana kunywa maziwa yangu jamani nakufa leo.
haya, kumbe mchawi.